Jina yangu naitwa Dainess Titompesa. Ni mwanzilishi wa huduma ya REGITA, maana yake ni Revival of Girls in Tanzania. Kwa Kiswahili ni huduma ya uamsho kwa mabinti Tanzania. Sawa sawa na kwenye Biblia tumesimamia kitabu cha Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa 3. REGITA, ningetamani Watanzania waielewe REGITA kwamba REGITA ni nini. REGITA kama tulivyosema kwamba ni huduma ya uamsho kwa mabinti, na tunajua kwamba mabinti wengi kwenye taifa la Tanzania, naweza kuthubutu kusema kwamba kwa asilimia kubwa mabinti wengi wamelala. Mabinti wamepoteza confidence zao kama wanawake. Mabinti wamepoteza matumaini ya kusonga mbele kimaisha. Mabinti wengine wamefikia hatua hata ya kujiua. Mabinti wengine wamefikia hatua ya kujiuza miili yao wenyewe ili kupata kwamba yani ni daily, daily life yao ili waweze kupata kipato cha chakula, cha malazi. Lakini REGITA imekuja kwa ajili ya kumwamsha binti kwa upya, kwamba binti aweze kujitambua, binti aweze yani arudi kwenye sensi yake ya kwamba yeye ni nani na Mungu amemleta duniani kwa kusudi gani. Na binti akifahamu hichi kitu kwamba amekuja duniani kwa namna gani, awe na uhakika ya kwamba hatadharaulika, awe na uhakika kwamba atajithamini na watu watamthamini. Kuamsha ni kwamba waweze kutambua thamani wao, waweze kutambua haki zao. Kwa hiyo REGITA kitu ambacho tunachokifanya katika maeneo yako kama maeneo manne makuu. Kwanza kwenye eneo la afya, wapo mabinti wengi ambapo wanakumbana na changamoto za kiafya, na tushaanza hizi event ambazo tumekutana na mabinti, na unakuta binti hata ameathirika au ana matatizo kwenye kimaumbile, lakini hata mzazi wake hakuna jambo lolote analojua. Binti anaendelea kuteseka na hapati jibu la maisha yake. Lakini REGITA ni mahali sahihi ambapo sio kwa pesa, bali ni kwa watu ambao wanashikamana. Tunaandaa event, unakuta tunakutana na madaktari ambao wanahusu masuala ya wanawake, wanatufundisha namna ya afya ya mwanamke, wanatufundisha namna ya kutunza miili yetu. Hawa madaktari pia wanatusaidia kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo binti unaweza kupata magonjwa hata kwa kupitia vyakula. Unaweza kupata magonjwa, kwa mfano mabinti zetu ambao wako mashuleni, wazazi hawapati muda wa kuongea nao jinsi ya kutunza miili yao. Kwa hiyo unakuta binti toka mdogo yuko shuleni anapata infection mpaka anakuwa, unakuta kizazi kinaharibika. Lakini ni nini? Misingi ni nini? Hawajapata hizo fursa, hawajapata hizo nafasi za kuweza hata wazazi wao kuwafundisha. Lakini REGITA ni mahali sahihi ambapo huyu binti atakaa na daktari, daktari atatufundisha ni namna gani binti ale vyakula gani, binti autunze vipi mwili wake, binti namna gani ya kuishi hata kama ni maisha ya boarding, ya kwamba ajilinde vipi, asishee nguo. Kuna vitu vingi sana, kwa sababu jinsi maumbile ya mwanamke alivyo ni tofauti na mwanamume, na hatutakiwi wanawake kuishi kama wanaume walivyo. Na kuna swala lingine ya kwamba binti wengi hata vitu ambavyo vinatoka kwenye jamii vya vifo ni kwa sababu mabinti wamekuwa wakivumilia vitu, wanamezea tu vitu, wanamezea vitu. Hawajui kwamba kuna sheria ambazo zinaweza kumsaidia binti. Awali sio lazima kwenda mtu akashikwe, lakini kuna maeneo binti anaweza kupata ushauri ambapo asisubiri mpaka hali ikawa tete kwenye maisha yake. Kwa hiyo REGITA ni mahali sahihi ya kwamba tunakuwa na wanasheria, afu binti anajua sheria za mwanamke zinazomlinda mwanamke. Kwa mfano, nimekutana na mabinti wengi ambao unakuta mtoto toka mtoto wa darasa la pili alikuwa kibako na baba mzazi. Na huyu baba mzazi alikuwa akimtishia kumuua huyu binti mpaka amekuwa ni binti mkubwa, yuko chuo, ameathirika kisaikolojia, hakuwa na mahali pa kuongelea. Afu ni baba mzazi, ina maana kuna wake wawili kwenye ndoa, kuna mama na kuna binti, wanakaa nyumba moja.
Yule binti anaishi kwenye mazingira gani? Hana mahali pa kuongelea, hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo kitu kilichokuwepo, REJITA ni mahali ambapo binti atapata hata ni msaada wa kisheria, kimawazo, sio kwenda kumhukumu mtu, lakini jinsi ya kujiepusha na hatari yoyote ile ambayo unaiona inakunyemelea kwenye maisha yako. Sio kazi inaweza kukupa kufika kwenye destiny yako, kazi ya kuajiriwa, lakini ujue na uwe na ufahamu sahihi kwamba Mungu amekukusudia nini kwenye maisha yako. Na ukija REJITA ndipo utakapojua kitu ambacho Mungu amekukusudia kwenye maisha yako, na hautatoa mwili wako wala hutaenda kujiuza, bali utasimama kama binti mwenye kujitambua, mwenye hofu ya Mungu. Na hii tu sio kwa sababu yani tukisema kwamba kwenye Biblia Mungu ametupa kuwalenga mabinti wote, Waislamu, wasio na dini, wote tuko pamoja, na ni kwa lengo la kuamsha mabinti wote Tanzania. Na tunajua ya kwamba binti akisimama, tujue kwamba magonjwa kwenye taifa letu yatakoma. Binti akisimama, tujue vitu vingi sana kwenye nchi yetu vitafanyika mabadiliko, kwa sababu mwanamke ni jeshi kubwa. Kwa hiyo kitu kilichokuwepo, REJITA inakukaribisha kujiunga na REJITA, kuifahamu REJITA, kwamba REJITA kwa upana wake. Na hii ni pale utakapofika tarehe 23 mwezi wa 6 2018. Tutakuwa na event ambayo ni kongamano la mabinti. Litafanyika ni ukumbi unaitwa Lulu Hall, iko Sinza Mapambano, na ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni, na ni hakuna kiingilio, ni huru, binti wa dini yoyote. Na awamu hii tutakuwa na Dr. Joan Mgodo ambaye atakuja kuendelea na somo la kuhusu afya kwa binti, na kuhusu afya, kuhusu usafi, jinsi ya binti kuwa msafi. Na tutakuwa na Pastor Helen Ron, ni mama ambaye amepitia changamoto nyingi tokea ubinti wake, na mtakuja kumsikiliza kwamba kama yeye aliweza kuvuka katika changamoto aliyokuwa nayo, wewe ni nani ambaye hutavuka? Na tutakuwa na session inayoitwa Open Heart, Speak What You Have, na kwamba binti anapata fursa ya kutoa yote ya moyoni alionayo, na uwe na uhakika chochote utakachokizungumza pale kitabaki pale pale, na utaondoka ukiwa huru, ukiwa free, your mind will be free, na utaona vitu vikimove, kwa sababu hata kama kuna mtu uliomweka ndani ya moyo wako, hiyo siku utamwachilia. Usikose. Ni tarehe 23 mwezi wa 6 2018. Ni kongamano la siku moja. Tumetengeneza sasa hivi kwamba kuwa ni kongamano tu la siku moja, lakini tunaamini kwamba kuna, kwa mfano nyuma tumefanya ni mikesha, na tunategemea Mungu akitupa hiyo neema tutafanya makongamano mengine makubwa hata zaidi ya siku moja, lakini hili la sasa hivi la tarehe 23 ni siku moja. REJITA wengi kweli wanaweza kujiuliza kwamba ni profitable au nani profitable organization, kwa sababu kwenye masikio ya wengi itakuwa mara nyingi ni mara ya kwanza kusikika. REJITA ni muunganiko wa mabinti na wamama ambao tumetambua changamoto, na kwa kupitia maono ambao niliyashirikisha, nikawashirikisha na hao wamama. Hakuna, yani sio taasisi ambayo ni ya kuzalisha, tuseme profitable, sio ya faida. Ni kwamba ni wa mabinti kwa mabinti wenyewe tunashikamana kwa ajili ya kuweza kuamsha mabinti wengine. Kwa hiyo sio kwa lengo la faida yoyote, na ndio maana tunasema kwamba ni free entry. Na toka tumeanza hakuna charges yoyote sisi tunayoifanya. Kuna gharama ambazo zipo, lakini tunashikamana mabinti wenyewe kwa wenyewe. Na ukija tu mara ya kwanza utajua umuhimu wa hichi kitu, na lazima kikuguse ndani kwamba na ukitaka kujua zaidi, namba yangu ya simu ni 0717 170951, 0717 170951. Kwa maswali yoyote au maelekezo namna ya kufika sehemu husika.